Zikuwa nyingi pasi kabisa, ana nywele hata moja, kaja kivingine kabisa. Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Sasa hivi tena uko na mzungu yule, hatari.
Wanasema mzungu hajagusa mpira.
Mzungu hajagusa mpira, yule mzungu anakwenda kwenye njia, ujue mpira una njia zake kama vile unavyocheza draft. Ile Simba yangu ya Ulaya tayari sasa hivi ishatimia. Timu bila mzungu hiyo sio timu. Sio unachukua rangi ujue labda mzungu huyo sio mzungu kakaangu. Huyo mzungu poli.
Haya, salamu gani sasa unazituma kuelekea dabi ya Kariakoo kwa pira ambalo mmelipiga leo kwa Mkapa?
Yote kwa yote, kwanza nashukuru tu wachezaji wangu leo wametoka mna tamu wenye majeruhi. Kocha wetu leo ameiona Simba ni timu aina gani, hata wachezaji wetu wa kigeni kwa mfano Katala Mohamed, tumeona hata uchezaji wake, wana Simba wote tumefly, tumefarijika. Ni beki aliyotulia, ana pressure aina yoyote, anakupiga chenga hata ndani ya hatua sita, ana uwezo kumpiga chenga mpaka kipa wetu Kakolanya na akarudi vizuri na akatoa pasi vizuri, yani ana pressure aina yote. Kwa kweli usajili safari tumefanya vizuri sana. Hiyo tarehe 13 kwetu sisi ni kitu cha kawaida, hata hatukifikiri vile, tunaangalia kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye makundi makundi tutakuwa na nani basi. Hii sisi tushazoea tena hii. Kwa hii tushazoea ligi hapa hii tushazoea, tunajua, tunaelewa vizuri mno.
Simba Ulaya, leo tumemwona Mohamed Ouattara akicheza na Inonga.
Pasi milioni.
Umemwonaje?
Yuko vizuri, yuko vizuri mno, katulia, mstaarabu. Yaani ametulia sana sana sana. Taarifa nilizozipata yule Mohamed Katala ni swala tano. Kwa hiyo naye itatusaidia sana hiyo hapo wana Simba.
Wanasema kwamba ule mwiba wale wachoma Aziz Ki kimataifa mtakutana nao Agosti 13. Aziz Ki humo kweli, na mnaona kabisa kwamba ni hatari kwenu Simba?
Kila mtu ujue na mtazamo wake na mtazamo wake. Yule pamoja ametumia hela nyingi sana kumbakisha maskini ya Mungu. Juzi kacheza hapa amepigwa goli mbili. Sasa sikuelewa yeye alicheza au hakucheza, sijajua kama sio alisajilia jina. Sisi hapa bila sisi wale wasingemjua. Sisi mchezaji yote ambaye tungemhitaji kwa mfano sasa hivi ni mmoja, sisi tulimkosa yule alikuwa anaitwa Dibayo. Lakini kama yule pale Aziz Ki kama tungemhitaji, tungemchukua hivyo. Kwa mfano kama Aziz Ki yule pale tutakuja kufananisha na huyu Okwa. Ni vitu viwili tofauti. Ukija ukiangalia hata uchezaji hata kina Akpani, uchezaji wetu tumeona mchezaji mzuri. Kwa hiyo sisi na yule pale tunashukuru wao wamemchukua yule, tutakutana hapa Lupaso tarehe 13. Yule alitusumbua wala alitumizi kichwa dada yangu.
Simba Ulaya, mnaenda kuanzia hatua ya awali kabisa ya chini, na mwanzo mlikuwa mnawacheka watani zenu kimataifa.
Pasi milioni.
Vipi? Umelipokeaje?
Sisi hatua yoyote ya kimataifa tuanzie. Sisi hapa Lupaso hatoki mtu aina yoyote. Isipokuwa mashindano ya kimataifa tuko tunafeli sana ugenini, lakini safari hii kwa kikosi tulichokileta na uhakika kabisa mpaka nje sisi tutafanikiwa tukapata matokeo, sababu hata usajili tuliopata ule pale ni mkubwa sana, ni mkubwa sana kakaangu.
Kipi kinachokupa matumaini zaidi ya kusema hivyo Simba Ulaya?
Usajili tuliofanya, ukiangalia wewe unapoleta kwa mfano timu yetu, kwa mfano kama hizi zote tulizokuwa pale juu, unapomleta mchezaji kama kutoka Serbia, mzungu kaka Sima Siala, mzungu hadi hajakubali kucheza katika timu yenu, kaona mbali sana mzungu huyo hapo. Sima Siala kumchukua chukua mzungu, Sima Siala yule mzungu atatusaidia sana, atatusaidia mno.
Ataviweza kweli viwanja vya Turiani pale na kule Sokoine?
Mzungu hata unavyosikia walikuwa mapadri zamani walikuwa wanaenda kupeleka ibada mapolini kabisa. Wazungu wanajua kuishi na watu kwa staili ya aina yote. Mimi na uhakika mpaka ligi hapa inaisha yule mzungu akosi goli 70 mpaka 60. Na uhakika kabisa.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, Kwale ya Mwezi Njiwa, kichwa cha nyoka, kibebe mzigo. Simba nachoomba tu wana Simba tuendeleze mshikamano kila kitu. Simba nguvu moja. Leo nimefarijika mno. Wana Simba kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno mno mno. Tumejaa uwanja mpaka umecheua, kitu ambacho hakijawahi kutokea Afrika nzima. Hakuna timu ambaye imejaza watu kama Simba Sports kaka.
Watani zenu wanasema ilikuwa bei chee.
Wao mbona waliingiza watu bure tena eh? Waliingiza watu bure lakini na walishindwa.
Wapi?
Si kwenye mechi yao ile pale. Waliingiza watu bure na wakachemka. Sisi ndo Simba Blaza, sisi ndo Simba Blaza. Sisi ndo Simba wekundu wa Msimbazi, wekundu wa Tanzania, wekundu wa Afrika Mashariki na Kati. Nyekundu haiendagi bure. Nyekundu ndo kila kitu. Ndio maana sisi Simba huwa sana sana tunamtanguliza Mungu mbele. Tulijua ili kumtanguliza Mungu mbele Simba ndio maana tuna nyekundu. Na hata ukiangalia ile nyekundu, si unajua hata kila mchicha damu rangi gani kaka? Nyekundu. Simba Sports. Wewe ukifariki sanda rangi gani? Nyeupe. Ndio Simba Sports. Wekundu na nyeupe ndio Simba Sports. Hatuna mengi kivile wana Simba.